Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hapa ambapo tunachambua masuala mbalimbali na mambo mbalimbali ya dunia hii au siasa zinazoendelea duniani, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo watu wameamua kugeuza dunia kuwa uwanja wa vita. Na tunapoongelea vita, sio vita tu lazima vya kupigana, kwa sababu kuna vita pia vya kiuchumi. Na hapa leo nataka kuongelea vita vya kiuchumi. Na hivi vita vya kiuchumi ninavyotaka kuviongelea ni kwa sababu ya tunajua kuwa Marekani ndo amekuwa taifa kubwa siku zote, na hii ni kwa sababu ya mifumo ambayo ameitengeneza. Na mifumo hii ndio inayomfanya Marekani aendelee kubaki kileleni, Marekani aendelee kuwa superpower, Marekani asitikiswe, yani kwa sababu ya mifumo aliyoitengeneza. Nilikuwa naongea hapa, ukinisikia mara kadha wa kadha nikikwambia kuwa leo hii kwa sababu ya mifumo ambayo Marekani ameitengeneza kwa sababu ya kulinda maslahi ya taifa la Marekani, leo hii hata wakiweka kwenye kiti cha urais akawa ni mbwa ndio amegombea kile kiti cha urais na akashinda huyu mbwa, bado Marekani itaendelea kupiga hatua kwa sababu ya mifumo. Ni tofauti na huku kwetu Afrika ambako hatujengi kwenye mfumo ila tunajenga kwa mtu. Kwa hiyo hiyo iko tofauti. Sasa nachotaka kukiongelea ni nini? Ni kifo cha dola, dola ya Marekani, sarafu ya Marekani. Na Marekani amekuwa ni super power kwa sababu sio kuwa sarafu yake ina thamani sana kuliko sarafu zingine. Hapana. Unaona hata euro iko juu kuliko dola, unaona hata paundi iko juu kuliko dola, na sarafu zingine hata huku kwenye nchi za Kiarabu huku unakuta ziko juu kuliko hii US dollar. Lakini kwa nini sasa inafika mahali ambapo ni hii imekuwa na nguvu? Ni kwa sababu ya mfumo ambao ameutengenezea hiyo US dollar. Sasa nataka nikuambie hapa kitu kimoja, kwa sababu ya Saudi Arabia ambao wao baada ya miaka 50 wameamua kupiga chini mkataba ule wa kitu kinajulikana kama petrodollar system. Ni mfumo huu. Petrodollar system ni mfumo, nitakuelewesha vizuri ili uweze kuelewa, kwa sababu mwingine inawezekana mambo haya hauyajui na wakati naongea hapa yakawa ni magumu labda kuyaelewa. Petrodollar system inatokana na nini? Petrodollar system inatokana na ni mwaka 1973 ambapo mataifa ya Kiarabu yalijikusanya kwenda kulivamia taifa la Israeli, kwa sababu mataifa ya Kiarabu siku zote wamekuwa wakiamini kuwa Israeli amekaa au ameikalia Palestina kimabavu. Kwa hiyo yakakutana haya mataifa ya Kiarabu yakajikusanya kwa ajili ya kwenda kupigana na Myahudi. Lakini vita vile Waarabu walishindwa vibaya mno. Na kushindwa kwa Waarabu ni kwa sababu Marekani alisaidia Israeli kama kawaida. Hata mnakumbuka hapa juzi wakati Mwajemi ameamua kutupa zawadi zile za mabomu na zile drones kule upande wa Israeli. Ilikuwa ni baada ya Israeli kuvamia ubalozi mdogo huko Damascus nchini Syria na kuua makamanda wa Iran. Na mnakumbuka sasa mtu wa kwanza kabisa kumsupport Israeli ni Marekani. Kwa amekuwa Israeli akisapotiwa na Marekani tangu siku nyingi au tangu miaka mingi. Kwa kipindi hicho sasa ambapo Marekani ndio alienda pale kumsaidia Israeli, ndio maana vile vita Waarabu wakashindwa. Na baada ya kushindwa Waarabu wakajua kama asingekuwa Marekani hivi vita huyu nini Myahudi tungemnyoosha vibaya mno. Sasa Waarabu wakaweka vikwazo kwenye mafuta, na kipindi hicho kukatokea shida ya mafuta. Ilitokea shida kubwa sana kwa sababu Waarabu waliweka vikwazo, wakasema hakuna, hatutafanya biashara ya mafuta, yani walimuwekea Marekani vikwazo hivyo. Kwa wakati huo nadhani alikuwa ni Gerald Ford kama sio Richard Nixon. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nafikiri alikuwa ni Richard Nixon, yes, kitu kama hicho, kwa sababu hapo walifuatana fuatana kati ya Gerald Ford na Richard Nixon, marais hao wa Marekani.
Akafunga safari kutoka Marekani kwenda mpaka Saudi Arabia, na mfalme wa kipindi kile wa Saudi Arabia wakaenda wakaingia kwenye makubaliano, na makubaliano haya ndio wakaanzisha mfumo unaojulikana kama petrodollar system. Yaani ni mfumo ambao kuwa Saudi Arabia ni tajiri kwa mafuta. Kwa hiyo wakaanzisha mfumo wa wewe ukitaka kununua mafuta, manake inabidi ununue kwa hela ya Kimarekani, kwa fedha ya Kimarekani. Ndio maana ukaitwa petrodollar system. Kwa maana hiyo, kwa maana hata wewe kama ni Tanzania, wewe ni India, wewe labda ni Kuwait, au wewe ni sijui ni nchi gani huko duniani, ukitaka kwenda kununua mafuta pale Saudi Arabia ni lazima uitafute US dollar, lazima utafute fedha ya Kimarekani, ambayo fedha hii ya Kimarekani ni ipi? Ni dola. Kwa hapo sasa ndio kikawa kifo sorry, sio kifo. Yani hapo ndio sasa wakawa wameweka huo mfumo ambao mfumo huu ulikuwa ni mfumo imara kuanzia mwaka 1974, 75 unakuja sasa mpaka kuja kufikia 2022 ambapo sasa ndio tukaanza kuona. Na mfumo huu, nikukumbushe kitu kimoja, kuwa ulikuwa unchallenged huu mfumo, yani haukuweza, yani mtu yeyote aliyejaribu kuingilia huu mfumo matokeo yake aliuawa. Mfano mmojawapo wa mtu aliyeuawa alikuwa ni Saddam Hussein. Walimnyonga hadharani kwa sababu ya alijaribu kuingilia ule mfumo na kujaribu kuzunguka ule mfumo. Kwa sababu ni nini alichokiongea Saddam Hussein? Alisema kuwa hatafanya biashara na watu wengine kwa fedha nyingine, bali mafuta yake yeye pale Iraq atawauzia Waarabu wenzie na kwa fedha zao. Marekani wakaja wakamnyonga hadharani kwa sababu alikuwa na uchallenge ule mfumo. Ilikuwa ni hatari zaidi. Unajua siku zote mifumo duniani, unaelewa eh? Mfumo ukijaribu kuchallenge mfumo, yani sijui utauzunguka namna gani, lakini nitakwambia mtu aliyeweza kuzunguka huo mfumo. Sasa hiyo alikuwa ni huyu Saddam Hussein. Akaja mtu mwingine anaitwa Colonel Muammar Gaddafi. Colonel Muammar Gaddafi yeye alijaribu kuzunguka pia huo mfumo, hiyo petrodollar system, kwa sababu yeye pale pia Libya alikuwa na mafuta, alikuwa na gesi, ana kila kitu pale. Lakini walipokuwa wanataka kuja kununua mafuta pale Libya, aliwaambia kabisa kuwa ukija kununua mafuta hapa Libya lazima usiniletee mimi makaratasi, yani karatasi umereprint alafu umelipa thamani kwa eti hii ni dola 100, nataka ulete dhahabu. Mnakumbuka kilichompata mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Na Gaddafi alikuwa anakusanya ile dhahabu sio kwa ajili yake, no, alikuwa anaikusanyia Afrika, ili kwa sababu yeye tayari pale kwake kulikuwa ameanza kufanya kazi kitu inajulikana kama gold dinar. Gold dinar ni madini ambayo madini haya una yani ni fedha, sorry, ni fedha ambayo inatengenezwa na madini ya dhahabu. Sasa jambo la kwanza ilikuwa ni kuipa thamani, na jambo la pili ilikuwa ni kulinda rasilimali za Afrika. Usisahau kuwa dhahabu, 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika. Kwa ndo maana unaona wako bize wenzetu kukusanya dhahabu huko. Ndo maana wakuta taifa kama la Ufaransa hawana mgodi hata mmoja, lakini ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu. Wana tani zaidi ya 2000 za dhahabu. Wamezitoa wapi? Wameziiba Afrika. Ndio maana unaona Gaddafi alitaka sasa hizi mali za Afrika ziache kuchezewa na wahuni. Ndio ilikuwa maana yake huyu mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, lakini naye mnakumbuka kilichompata. Kwa hiyo ikiwa iko namna hiyo. Sasa ni mfumo ambao umeendelea kuwa ni mfumo uko hivyo na anayejaribu kuchallenge na, lakini ni mtu mmoja tu mwenye uthubutu, Vladimir Putin, ambaye juzi hapa kuanzia 2022 pale, mnakumbuka tarehe 24 mwezi wa pili, Putin alisema kuwa anaenda kufanya operation maalum nchini Ukraine. Ile sasa Wamarekani hawakujua. Ndio maana Donald Trump alisema Marekani au dunia inapoongozwa na viongozi wapumbavu, matokeo yake wataiingiza kwenye vita. Hawakujua kwa sababu Vladimir Putin, unaambiwa mwaka mmoja kabla ya 2022 tarehe 24 mwezi wa pili alikaa na wataalamu wa uchumi akasema tutataka kuinua uchumi wa Urusi, tunauinuaje?
Huu mkakati wa kwenda kufanya operation nchini Ukraine ulikuwa ni mkakati mpango kabisa, mpango mkakati wa kuinua uchumi wa Urusi. Kwa nini? Kwa sababu alijua akifanya vile, kwa sababu hii Ukraine huyu si ni kibaraka wa Marekani. Kwa hiyo akifanya vile lazima Marekani pamoja na Ulaya watamwekea vikwazo, na wakiweka vikwazo kwenye makampuni, na yeye hapo hapo atapigia hapo hapo, atasema okay, mmeniwekea vikwazo na nyinyi, kwa sababu kumbuke asilimia 48 ya bara la Ulaya wanamtegemea Urusi kwa mafuta na chakula. Ndio maana unakumbuka walipoweka vikwazo kwenye mafuta, ni nchi kama nchi waliweka vikwazo, lakini makampuni yao yakawa yananunua mafuta, makampuni kama 54. Ndio maana unakumbuka nchi kama ya Hispania, Spain, ambao wao na wao pia walimwekea vikwazo Vladimir Putin, lakini kwenye mwaka waliomwekea vikwazo ndio wamenunua mafuta mengi kuliko kawaida, kwa sababu kule Putin alipunguza bei, alafu akawaambia mtu anayetaka kuja kununua mafuta ni lazima aweze kununua katika era yangu mimi, pesa yangu mimi, sarafu ya Urusi, rubo. Kwa hiyo akawaruhusu na wengine pia yuan ya Kichina na rupii ya India. Matokeo yake sasa unaona dola ikaanza kufanya nini? Ikaanza kucollapse. Kwa hiyo ndio kifo cha dola. Sasa hii imekuja mpaka huku upande wa Saudi Arabia. Sasa Saudi Arabia wao wametangaza kuwa mafuta hayatanunuliwa tu kwa dola. No, yatanunuliwa pia kwa yuan ya Kichina, yatanunuliwa pia kwa rupees na hela nyingine ni hela gani pia wametangaza. Na ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, ni lazima ukaitafute dola ili uende ukanunue mafuta. Ndio maana Marekani amekuwa ni super power miaka yote kwa sababu sarafu yake, kwa sababu kumbuke dola ni king of currencies, usisahau hilo. Dola ni mfalme wa hizi sarafu zingine zote duniani, ingawa haina thamani kubwa kama sarafu zingine. Nimekuambia sio yenye thamani kubwa kama pound, sio yenye thamani kubwa kama euro, sio yenye thamani kubwa kama fedha fulani iko hapa, nafikiri ni Bahrain, sijui kitu kama hicho. Lakini kumbuka dola, US dollar, USD is a king of currencies. Hilo usilisahau. Ndio maana unaona Marekani ameendelea kuwa super power kwa sababu kila mahali palihitajika US dollar ili uweze kufanya purchasing, ili uweze kufanya manunuzi, lazima utafute USD, lazima utafute dola. Kwa hatua kama hizo sasa unaona zilianza kuchukuliwa hata hapa Tanzania. Tanzania na India wakasema watafanya biashara kwa fedha zao. Sisi tutaweza kununua kwa fedha yetu na wao wanaweza wakanunua kwa fedha yao. Kwa hiyo sasa hapa mahali ambapo Saudi Arabia amefika pa kusema kuwa inabidi hapa pa kuongea kuwa inabidi watu wa, yani hatafanya biashara ya mafuta kwa kutumia USD, manake ile petrodollar system inaanguka. Ule mfumo ambao Marekani ameuweka kwa siku nyingi unaanguka. Nasema uwezo ukawa bora wakati wote. Yalikuwepo mataifa makubwa, ilikuwepo Misri, ilikuwa taifa kubwa lilianguka. Walikuwepo Roman Empire ilianguka, ilikuwepo hiyo Wagiriki walianguka. Hata Marekani naye ndo unaona ndio dalili zenyewe za kufanya nini, za kuanguka, kwa sababu hauwezi ukawa bora wakati wote. Nawashukuru ndugu zangu, ni asanteni.